Na ndio nimefurahi huyu mheshimiwa Sarah Korere amefika pale asubuhi. Amesema rais amkubali na rais amemkubali. Pigieni makofi. Amelia, alikuwa ametishwa kwenda huko kuzimia. Wewe hapana ogopa. Kama sisi hatukuwa tunaogopa, mbona wewe unaogopa? Siku nyingine usikubali kutishwa na hiyo watu. Lakini rais amekukubali, si rais amefanya mzuri? Tufanye kazi na yeye. Na tunataka kuuliza wale wote ambaye walikuwa wamepotea huko kwa Azimio, wametishwa ati watafungwa, sijui watafanywa nini. Sisi na tulitishwa, si tuko hapa. Gatutire haha. Ithinie matianyitaga Friday. Makandekia Monday. Rĩu rĩ, thigari iria cianyitaga rĩ, ithe icio cinyumagaragia. Kwĩ Ngai matu-inĩ kana gũtirĩ? Kwĩ Ngai matu-inĩ kana gũtirĩ? Mimi niliwaambia hiyo watu walikuwa wanatisha huyu rais na sisi. Mungu hakuli ugali, tena halali Kayole, anakaa mbinguni na Mungu akatuonekania. Sasa sisi ndio tumesimama hapa, Mungu ametusaidia kupitia kwenu. Kwa andũ a Laikipia nĩ twacokia ngatho, thiĩi na mbere na kũhoera mũthuri ũyũ, tuendelee kumwombea rais. Tumekuta Kenya ikiwa na shida. Hata mimi mmeona juzi nimeenda pale kwa Mlima Kenya saa 11, mliniona nikamwombea huyu rais wetu, kwa sababu tunaomba Mungu ampatie hekima, ampatie ujasiri, kwa sababu shida za Kenya ni nyingi na anahitaji maombi, na muomba muendelee kumwombea. Na kwa hayo mengi sana, tusimame kwa heshima tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Haya, tafadhali tuketi chini. Asanteni sana. Thank you very much. Asanteni.
Asante sana Nyokabi. Hiyo barabara tutazungumza sasa itaanza huko ama pande ingine. Your Excellency, let me take this opportunity to request Daktari Wachira, MP Laikipia West, also take the shortest time possible. Wachira.
Asante sana Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, Your Excellency President of the Republic of Kenya, Your Excellency the Deputy President, Cabinet Secretary, sorry, Chair of Council of Governors, Governor wetu wa Laikipia, Mheshimiwa Joshua Irungu, all other protocols observed. Majina yangu ni Wachira Karani, mjumbe ya rais, achukua nafasi ya kaunti yetu. Najua Your Excellency, mimi si mhubiri, lakini nasomanga Biblia. Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri alilaumu mabishopu wetu kwa kusema mambo ya kisiasa ati wakatumalizia. Na yeye aliposimama hapa anasema ya Laikipia East, ya Laikipia North na Laikipia West. Biblia inasema Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, usiangalie ile kaspeki kako kwa jicho ya mwingine, uangalie hata ile rogo iko kwako. Kwa sababu sasa umeongea yangu yote, sijui niseme nini. Mimi Your Excellencies nimetumwa na watu wa Laikipia West. Wakaniambia kwanza nikupee pongezi kwa sababu kutoka huko kwetu Laikipia West ulituchagulia Mheshimiwa Honorable Mariru kuwa PS wa Defense. Tunakushukuru sana. Na tunajua Your Excellency kuna tuna nafasi twingine tunakuja twa CS huko hatujamaliza watu, twakuomba kwa heshima, ikiwa nafasi itapatikana, tafadhali kumbuka mmoja wetu kutoka Laikipia West.
Ya pili, Your Excellency, kuna kitu moja, mimi wewe ndio model yangu. Na wakati nilikuwa mjumbe 2013 2017, mimi wewe ndio ulionyesha mimi tu wanga umefanya uapishwe kako wa Kenya rais kwa service tunafanya na hindi siku ya mtumishi rudia amesema barabara zetu kwetu barabara village manano ama heshimu hii anajua utumalina lakini ambaye kutitwa mwenye hiyo wanaishi ya barabara tumekubaliza ya kufanya na ni barabara tena ipite matue pale male na Your Excellency ta ishi nikale kama mpaka hii ndio raiki sawa. Your Excellency, mimi sitasema mengi, ile tu nitamuuliza watu wetu. Na mshukuru sana kaunti yetu ya Laikipia. Wakati mlisikia mtu mwingine anatuambia tufanye maandamano, nyinyi hamkumsikiza kwa sababu hii si wakati wa maandamano. Serikali hii iko na miezi 4. Na tangu tuchague mawaziri ni miezi 2. Tangu tupitishe ma PS ni mwezi 1. Sasa tutaandamana juu ya nini? Mimi nilishangaa sana. Kama mimi niko na kijana ama wewe uko na kijana, aoe msichana na wewe ameoa msichana wako, msichana ameletwa kwako. Akikuja huko wakimaliza miezi 4 ate uite familia yenu mfanye maandamano, hakuna mtoto. Sasa mtafanya maandamano, atatoka wapi kama miezi 9 haijakwisha? Naomba tupatie serikali hii yetu nafasi itufanyie kazi na Mungu awabariki. Asante.
Huyo ni Daktari Wachira. Daktari, tafadhali samehea mimi. Hata makosa nimefanyia kwa kanisa, kwa hivyo hiyo nimesahau, nimeahidiwa market. Sasa nikikuja hapa sina nafasi nyingine ya kuongea sana, ndio umeona naongea sana. Your Excellency, allow me now to call the women.